Pia mitambo yetu imeogopeshwa na mjadala wa leo, uvutaji wa sigara, madhara yake. Kumbuka katika paketi ya sigara unayonunua ipo ilani, onyo lipo kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, lakini ndio kama hivyo tena, mtu mpaka ajionee ndo baadaye atajua ni yapi madhara rasmi. Lakini huku tukianza, Eddie Roy ametanguliza maoni yake katika NTV Sasa, anasema uvutaji sigara una madhara mengi kwa mvutaji na asiyevuta vile vile, magonjwa ya moyo, mapafu, kutokuwa na uwezo wa kupata au kizazi kinaathirika na mambo mengine tu ambayo ni mengi. Anasema kwa hivyo sio vizuri. Kwa hiyo Dan Mule na wageni wetu, bila shaka na natumai mtachanganua uraibu huu una madhara gani kwa umma kwa ujumla. Daniel.
Naam, asante sana Harith Salim. Unajua nikimwona huyo aliyekuwa akihojiwa na Zakias Mwasame akivuta sigara pale, kulingana na mambo ambayo nilikuwa naelezewa hapa studioni na wageni wetu ni kwamba anafaa kukamatwa, manake kuvutia sigara tu sehemu ambazo zimetengewa shughuli hiyo, zile wanaziita maarufu smoking zone. Kwa hivyo sijui wapo Mwasame atakuwa akimsalimisha kwa polisi baada ya mahojiano hayo, lakini ndivyo hivyo. Harith Salim, ningependa kukutambulisha kwa wageni wetu studioni ili tupate kuanza mjadala wetu wa siku. Mtazamaji, tutaangazia masuala kuhusiana na uvutaji sigara, tujue madhara yake ni gani na vile vile namna ya kujizuia na madhara hayo. Mwisho kabisa ni Achieng Ochieng ambaye ni afisa wa KETKA. KETKA ni muungano ambao unajihusisha na kukabiliana na uvutaji sigara na masuala ya tobacco nchini. Karibu katika studio zetu, na karibu nami hapa ni Daktari Salome Nyambura ambaye ni daktari na pia mwanasosiolojia. Karibuni katika studio zetu. Tuanze kwa kuangazia swala hili la uvutaji sigara. Tumesikia kauli nyingi, baadhi ya sehemu ambazo amezisoma Harith Salim kutoka mitandao ya kijamii. Tumemwona yule ndugu ambaye alikuwa anazungumza pale akiwa na Mwasame kwamba alikuwa akiokota sigara moja moja hadi pale ilipokuwa na uraibu ama ile mnaita addiction, ikawa kwamba hawezi kujizuia kuvuta sigara. Kuna madhara mengi ya uvutaji sigara, na nilikuwa nikiangalia takwimu mwaka jana, niliona kwamba hapa nchini Kenya takriban sigara milioni 22 huwa zinavutwa kila siku. Na pengine nikianza na Achieng, utueleze kwa mtazamo wako, kuna madhara mengi ya uvutaji sigara ambayo yanajulikana, mbona bado watu wanaendelea kutumia hizi sigara?
Shukran kwa kutualika kwanza hapa studioni. Kwanza ningependa kuanzia pahali yule jamaa alikuwa anazungumzia. Kuna ile uzoefu ile unaanza labda ukiwa mdogo, innocence ile unachukua zile pieces ndogo unazitumia kwa muda fulani, unakuwa na ile uraibu wa kuvuta sigara na inakuwa pia ni ngumu kuiacha. So sababu hasa ambayo inafanya watu wengi wanalemewa kuacha kuvuta sigara ni kuwa kuna ile kemikali ambayo tunaita nicotine. Kwa ile sigara inakuanga na nicotine component ambayo inafanya ile hiyo uzoefu unakuwa inakuzuia kuacha. Unajaribu kuacha lakini bado unatamani kuivuta. So hiyo uzoefu wa kuitumia inafanya system zako zinazoea ile nicotine component mpaka inafika wakati ile ambayo unajua madhara ndio, lakini unajaribu kuacha inakuwa na changamoto pia.
Naam, maana ule uraibu ukishaingia basi huwa ndivyo hivyo.
Ni kweli.
Tayari. Na najua kuna utafiti ambao umekuwa mkifanya kwa sasa, takwimu ziko vipi? Wale ambao wanatumia sigara hapa nchini sana ni umri upi ambao wameathirika zaidi?
Kuna aina mbili za takwimu ambazo zimefanyika. Kuna moja ambayo tunaita GATS, ile inaitwa Global Adult Tobacco Survey. Hiyo inaangazia wavutaji wa sigara kuanzia umri wa miaka 15 kuendelea juu. Na hiyo inasema kuwa around milioni 2.5 ya adults wa Kenya wanavuta sigara. Alafu bali nao kuvuta sigara pia kuna ile inaonyesha kuwa zaidi ya 800,000 ambao wanakuwa exposed na ile second hand smoke either nyumbani, mashuleni, kazini, sehemu fulani fulani. Alafu ukiangalia pia kuna ile Global Adult Tobacco Survey inaangazia kwa miaka chini ya miaka 15 kwenda chini. Pia inaonyesha kuwa around 11% ya asilimia 11 ya vijana wanavuta sigara, na wengi wao ni wale bado wanaenda mashule za msingi. Yeah.
Naam, kwa hivyo ni kitu ambacho kinaanza mapema sana, watu wakiwa katika shule za msingi na mambo kama hayo. Kuna wengine hata wanachukua karatasi ile ya gazeti wanakunja tobacco kisha wanavuta.
Wana roll kule.
Na Nyambura ni daktari unajihusisha na masuala. Kuna athari nyingi ambazo zinatokana na uvutaji sigara. Tumekuwa tukizungumzia sana masuala kama vile maradhi ya saratani au kansa. Pengine kuna athari gani nyingine ama hatari gani nyingine ambazo zinaambatana na uvutaji sigara ama vifaa vyovyote ambavyo vina tobacco?
Okay, shukran. Pia sijui kama nilibeba hii leo, sijui kama wa kamera anaweza ona. Kuna madhara nyingi na hope yule mzee alikuwa Bungoma, I hope ataona hii picha kwa sababu inaonyesha kwanza udhaifu wa kuvuta sigara, nywele inapotea. Alafu kuna cancers ambazo tumeziongelea, kuna kuzeeka, ngozi inaanza kukunjana. Kuna gum infection, kwa hivyo pia kuna hizo cancers kwa mdomo juu ya sigara. Lungs pia zinapata maradha ya kansa. Alafu mifupa haikui iko strong kwa yule anavuta. Heart diseases, mambo ya BP pia inakuja. Ulcers, sijui kama umeona wale wanavuta vidole zao pia, mwenye amevuta sana zinakuwa nyeusi nyeusi kwa sababu ya hiyo kemikali inaitwa tar. Then kwa wanawake wale wanavuta wakiwa na mimba, kuna high risk ya kupata mtoto kama amekufa ama mtoto kuzaliwa kabla ya kufikisha miezi. Wengine kuna shida ya infertility, na kwa wazee pia kufanya kazi vizuri inakuwa ngumu kwa sababu ya sigara. Kwa hivyo madhara ni nyingi sana, na sijui mkiona huyu mtu.
Wazee kufanya kazi vizuri inamaanisha inaathiri pia masuala ya uzazi na mambo kama hayo.
Yes, yes.
Na kuna wale ambao unasema kwamba nimesikia mkiwaita second hand smokers ama wale ambao wanapumua ule moshi ambao unatokana na wale ambao wanavuta sigara, kwamba yeye havuti sigara lakini anapumua ule moshi ambao unatokana na wale ambao wanavuta sigara. Huyu ana hatari kama gani?
Pia yako kwa high risk ya kuvuta kwa sababu huyu anapumua, anatoa hiyo smoke. Pia huyu second hand anaipata na inaingia kwa lungs zake na pia anaathirika.
Kwa hivyo pia anakabiliwa na hatari kama zile ambazo zinamkabili yule ambaye
Yes. Na kwa madhara tunasema effects zinakuwa kwa muda. Kama mtu amevuta sigara kwa muda mrefu, ako na high risk na the amount. Kama unavuta sigara moja ama unavuta tano ama 10 kwa siku, pia effects ziko nyingi zaidi. Na tunasema it's never too late kuacha. And I hope huyo mzee ako Bungoma, I hope after hii kipindi ata make up mind aache, kwa sababu akiacha then madhara inaanza kwa mwili wake.
na inapungua. Naam, Achieng, pengine kuna mikakati gani ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba mnasaidia watu ama kuwahamasisha zaidi kuacha masuala ya uvutaji sigara ama kuelewa athari zake? Kama KETKA sasa.
Shukran sana. Sisi kama kikundi ambacho si cha kiserikali tunashughulika sana sana na mambo ya kuhamasisha jamii. Tunaelimisha jamii kuhusu madhara ya matumizi ya tobacco. Tunaelimisha jamii kuhusu jinsi ambavyo wanaweza wacha kuvuta sigara kwa wale wanavuta, na pia si kwa wavutaji tu, pia tunaangalia pia wale wapanzi, wakulima wa tumbaku kule nyumbani, kwa vile kulingana na sheria ambayo ilipitishwa miaka 2007 inasema kuwa serikali ina jukumu la kuwasaidia wakulima kutafuta zile tunasema tunaziita economically viable alternatives, zile njia tofauti, njia mbadala ambazo zinaweza wasaidia wale wakulima kujikimu kimaisha na pia kuweza kujistahimili. So sisi kama kikundi tuna programs nyingi, tuna programs ambazo zinashughulika na kuelimisha jamii kuhusu mambo ya kama shisha ya pia tuna pia ile uhusiano wa karibu na Wizara ya Afya, ile tunasaidiana pia kwa karibu ili kuweza kusambaza ile ujumbe. Kama unajua Wizara ya Afya iko na jukumu ya kutoa zile policies ya kama sasa mwaka wa 2017 Wizara ya Afya walilaunch ile wanaita cessation guideline. So pia ni jukumu letu kama kikundi kuweza kusambaza hii ujumbe kule mashinani. Unajua health is a devolved function. So implementation of these policies zinapelekwa mpaka kule mashinani ili watu waweze pia kuziangazia. Yeah.
Naam, na nimeona kwamba kuna hizi sehemu ambazo zimetengwa hizi maalum za watu kuvutia sigara, hizi smoking zones. Na kuna baadhi ya watu ambao hawazitumii. Utaona mtu mwingine hata akiendesha gari ametoa mkono nje, ameshika sigara, vitu kama vile. Sheria inasemaje kuhusiana na mambo kama haya?
Kulingana na sheria ambayo nagusia inasema kuwa uvutaji wa sigara kwa sehemu za umma ama public places imepigwa marufuku. Hiyo ni mwanzo. Na sehemu hizi public places zimekuwa zimenakiliwa chini. Inasemekana kuwa pavement, ukiwa jumba ambalo linatumika na umma ama hata kwa barabara kwenyewe imepigwa marufuku uvutaji wa sigara kule. So kulingana na sheria, mtu yeyote ambaye anapatikana akivunja sheria ama akivuta sigara sehemu ambazo hazihitajiki, sheria inasema kuwa anafaa ashikwe na ashtakiwe na apigwe na apatiwe hukumu ambayo kule anafaa lipe shilingi ya laki 50,000.
Oh, 50,000.
Tuseme 50,000.
Na hiyo ndio faini kwamba ukipatikana ukivutia sigara sehemu ambayo haifai.
Yeah, sure. Kweli.
Na Nyambura, kwa mtazamo wako unahisi tumepiga hatua gani kama taifa katika kuhamasisha watu kuhusu madhara ya hii tobacco na pia uvutaji sigara?
Pengine niongelee kuhusu study ambayo KETKA wamefanya juzi na tuli launch last week, ambayo tuliangalia compliance kama inauzwa kwa towns, four counties. Tukaenda Kakamega, tulikuwa Nairobi, tukaenda Tharaka Nithi na Vihiga, na tulikuwa tunaangalia kama sigara kweli zinauzwa ama kuna hiyo compliance, na ilikuwa disappointing kwa sababu tulipata 98% bado sigara zinauzwa. Kawaida vile sheria inasema itakiwi kuuzwa kama iko inaoneshana, itakiwi kuwa displayed, hakuna promotion inatakiwa na advertising haiko. Na tukapata kwa display ilikuwa karibu 100% that kwa hizi kaunti zote unapata sigara inauzwa. Tuliangalia products hizo zingine kama shisha, lakini ilikuwa kabla ya sheria, bado ilikuwa juu, na sigara tobacco kwa either hand rolled ama hii ya kiraiko, kulikuwa hata e-cigars ambazo zinatumiwa. Kwa hivyo in terms of compliance tunasema bado kazi ya enforcement
Kwa mbali bado. Na unajua kwamba wewe ni mhadhiri pia katika mojawapo ya vyuo vikuu hapa nchini na unajihusisha na wanafunzi katika vyuo vikuu. Pengine unaweza kutueleza kuna madhara yote kwa wanafunzi pengine ambao wanajihusisha na masuala haya, uraibu wa uvutaji sigara, ambao madhara yote ambayo yanawaathiri katika masomo yao ama katika masuala yao ya maisha ya kawaida?
Definitely kuna madhara kwa sababu yule ambaye anavuta sigara ama ako na hiyo addiction hawezi vutia kwa darasa. Kwa hivyo pengine anakosa darasa class juu ameenda nje kusmoke, pengine ako na peer group wenzake ambao wanavuta nao. Pengine kwa hiyo kuvuta kuna tabia zingine ambazo anajishikanisha nazo. Kwa hivyo kama sisi hapo Kenyatta University kuna center inaitwa Wellness Center ambayo inajaribu sana kushikilia wanafunzi na iko, it is open, kuna counselors. Mwanafunzi yeyote mwenye anajipata ameshika hii kuvuta sigara, saa zote anakaribishwa hapo kuongea na counselors na kusaidiwa. Na pia ningependa kusema kwa sababu area yangu ni sociology, nasema ni modeling. Unajua vijana wanaona what wazee wanafanya. Hata huyo mwenye alisema anaokota sigara kidogo, ni vile pengine mzazi ama anko yake ama shangazi yake pengine ama watu kwa kijiji wanaona wametupa hizo. So mtoto mdogo ata model, anafikiri ni kitu nzuri, anawaiga.
Anaiga tu.
Na yule pia kama vile tuliona zinauzwa, ukienda dukani upate tray imewekwa iko na sweets na iko na sigara, pia unafikiri hata sigara ni kitu naweza vuta. Kwa hivyo kuna mambo nyingi ambayo inavutia young people, na ndio unaona hiyo percentages pia ziko juu.
Kwa hivyo mtu akija kwako sasa hivi akiwa na ule uraibu wa kuvuta sigara na anataka kuacha, huwa unamwanzia wapi katika safari yake ya kuacha uvutaji sigara?
Kwa hao counselors huwa wana work through now, kwa sababu kuna sababu ambayo anataka anavuta sigara. Sababu na kuna many causes, pengine alisikia stress ama alivutiwa na wenzake. Kwa hivyo lazima ujue kwa nini alianzia hiyo tabia. So you work from hiyo root cause, alafu unajaribu kumuonesha kuna alternatives. Kwa sababu ukiwa na stress haisemi ati ukivuta sigara ati stress itaisha. In fact, studies ambazo zimefanywa zinaonyesha hata ukiwa na stress uvute sigara, utaendelea kuwa na stress zaidi na bado unaathiri mwili wako.
Kwa hivyo haipunguzi hata kwa muda.
Hata unajiharibia zaidi. Kwa hivyo we start from the root cause, ndio unajaribu kumsaidia na kumwonyesha other alternatives.
Na ulipokuwa ukizungumzia takwimu ulisema kwamba uvutaji sigara uko juu zaidi kwa wale wa jinsia ya kiume kuliko wale wa kike.
Yes.
Kuna maelezo yote kuhusiana na hilo?
Pengine kwa wanaume ni rahisi kukua kwa context ambazo wanavuta. Kawaida kwa hata ukiangalia kwa familia, baba ni yeye ako na high risk ya kuvuta, uncle ni ako na high risk kuliko mama. Ukienda shuleni, walimu ambao mtoto anaona zaidi wako na risk, ambao wanavuta sana ni wale wanaume. Kwa hivyo ukiangalia in terms of hiyo modeling ambayo tunafanya, ukiangalia wale ambao wanavuta sana ni wanaume. Lakini pia research inaonyesha kwa wanawake ikifika wakati unataka kuacha kuvuta, kwa wanawake ni it is more difficult than for men. Na ndio unapata wasichana wengi wakishaanza, unapata mtu anajaribu hata saa zile ako na mimba, anajua inaathiri mtoto, unapata ana shida sana ya kuacha kuliko mwanaume. Na ndio tunasema kwa wasichana hata usithubutu.
Na ni kwa nini ni vigumu sana kuacha uvutaji sigara? Wengine wanasema kwamba wanapokuwa wakinywa pombe ni rahisi zaidi kuacha pombe kuliko sigara.
Vile Bwana Achieng alisema hapa, hiyo nicotine.
Hiyo nicotine.
Hiyo nicotine iko highly addictive. Kwa hivyo ni vizuri mtu asijaribu. Sijui ungependa kuchangia.
Naam, Achieng.
Na pia hiyo kemikali ya nicotine ukiangalia actually hata utafiti inasema kuwa sigara ambazo zinauzwa sehemu ambazo developed countries ni the nicotine content iko chini kulingana na kuliko zile zinauzwa to low and middle income countries kama Kenya. So inamaanisha kile wale manufacturers wa tobacco kina BAT na wenzao wanafanya ni kuwa wanataka ku raise ile dependence ya watu kwa hiyo sigara. Ndio maana unapata kuona jamaa labda alianza kuvuta, kama yule jamaa alikuwa anazungumza pale, alianza kuvuta kwa labda akiwa mdogo kiasi fulani, and then inafika wakati fulani amepata ile uzoefu, sasa haezi kaa bila. Unapata nicotine content yake imeenda juu na dependence pia imeenda juu, so inafika ile kuacha inakuwa ni ngumu. Alafu pia ni vizuri pia kuangazia hizi makampuni ambazo zinatengeza sigara, zinatumia pia mbinu fulani pia kuwalenga watoto na pia kuwalenga watu, vijana ambao wako shuleni ili waweze kuanza uvutaji wa sigara. Ya, na hiyo ndio tunasema hiyo tobacco advertising, promotion and sponsorship inafaa iangaziwe zaidi, na pia hiyo marufuku ambayo imepigwa na sheria, wale watekelezaji wa hii sheria pia waweze kukaza mikono ili tuweze kuwazuia vijana wetu ama watoto wetu kwanza ile uvutaji wa sigara. Yeah.
Na unajua nikiangalia baadhi ya takwimu kama zile zilizotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO mwaka jana, walisema kwamba takriban watu milioni 8 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na matumizi ya tumbaku kwa namna yote ile, sigara au katika njia nyingine.
Kweli.
Wanasema kwamba walioathirika zaidi ni wale mataifa maskini.
Kweli.
Ni kwa sababu gani haya mataifa ndio yanaathirika zaidi?
Sababu hasa ambayo mataifa maskini zinaathirika ni kuwa inasemekana kuwa mataifa maskini huwa hazina sheria ambazo ziko strong enough kudhibiti matumizi ya tumbako. Na pia mataifa maskini ndio unapata pia hii janga la ufisadi imekithiri sana. Kama tukiangazia pia tu hapa Kenya, kuna wakati ambao kuna inaitwa Panorama, ile expose ambayo ilitokea kuwa kuna baadhi ya viongozi fulani hapa nchini ambao kampuni fulani inatengeza sigara inawatumia, inawapatia mlungula ili waweze either kuangusha sheria ama kupitisha sheria ambayo haiwezi kudhibiti matumizi ya sigara. So kuna ile hiyo hali ya watu kuchukua mlungula, corruption iko juu zaidi. Unapata pia sheria zingine ziko pia haziko strong enough kuweza kudhibiti ile matumizi ya tumbako. Yeah.
Na nyinyi kama KETKA mnasema kwamba ni shirika ambalo sio la kiserikali, mnajihusisha na kuhamasisha watu na mambo kama yale.
Ni kweli. Ndio.
Pengine mmeridhishwa na ile mikakati ambayo serikali imeweka ya kukabiliana na matumizi ya sigara, tumbaku na mambo mengine kama hayo? Kuna hii siku ya kimataifa huwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 ulimwenguni, siku ya kuhamasisha watu kuhusiana na athari za uvutaji sigara.
Yeah, Mei, mwezi Mei. Naam. Ni kweli.
Mtazamo wenu, mnahisi kwamba serikali imefanya mambo ya kutosha, sheria na mengine kuhamasisha watu?
Na pande ya sheria serikali imejaribu. Kwa kuwa tuko na sheria ambayo tunaita Tobacco Control Act iliyopitisha mwaka wa 2007. Na ukiangazia pia zile achievements tumepata, Kabla ya sheria kulikuwa na advertisements kila pahali. Ulikuwa unaona kuna sigara, kampuni fulani ambazo zina sponsor michezo. Ulikuwa unaona vitu kama hizo, lakini kwa sasa kupitia kwa sheria hauwezi ona mambo kama hayo yakifanyika hadharani. Although pia kuna ile bado display ambayo inafanyika. Lakini sasa ukiangazia tena kwa kina pale kwa sheria, sheria inapiga marufuku uuzaji wa sigara kwa watoto wadogo ama watoto wadogo pia kuhusika kwa kuuza sigara. Lakini ukiangalia kufikia hapo sheria bado haijatekelezwa vikamilifu. Ndio maana vile mwenzangu alikuwa anasema, ukipita pale street utapata sigara zimeanikwa pamoja na switi, na mtoto mdogo akienda pale pia anaweza nunua. Na pia unajua sheria inapiga marufuku uuzaji wa sigara moja moja. Yapaswa kama yule jamaa anaenda kununua sigara kwanza awe adult, awe na miaka 18 kuendelea juu. Na bali na hayo asiweze kununua sigara moja, aweze kununua sigara na pakiti mzima. Ndio maana unaona sigara siku hizi ukiangalia hizo pakiti utaona kuna picha fulani fulani ambazo zinaangazia ile madhara ya kutumia sigara. So ukinunua wewe kama mnunuzi unajua enyewe nikinunua nikienda kutumia hii sigara, matokeo ni haya. Naam.
Lakini hizo ilani zinasaidia, maanake nishanunua ndio imeandikwa hivyo, lakini nina uraibu tayari. Au hizo ilani huwa zinasaidia?
Ilani zile za kupitia text zile ilikuwa inasemekana kuwa haisaidii zaidi. Ndio maana Wizara ya Afya na pia na wengine wetu tulipigania kupata zile picture, pakuwe na picha kwa vile picha inasemekana picha inazungumza zaidi ya 1,000 words tuseme. So kupitia kwa ile picha jamaa akiangalia hivi kuna kulingana na utafiti ambao umefanywa baada ya picha kukua, inasemekana kuna jamaa wameamua kuacha sigara Kwa sababu wameona
Wameacha sababu ya ile picha. Inaogofya, anaangalia
inaogofya. Ukiangalia mwisho, nikivuta sigara mwisho nitakuwa na saratani, mwisho nitakatwa miguu, mwisho mapafu yangu yatakuwa hivi. So picha pia tuseme inasaidia. Ni vile sababu ambayo hizi picha hazijaangaziwa zaidi ni kwa sababu zile vitu tunaita tobacco control regulations zilipitishwa 2014, lakini kampuni BAT na Mastermind walipeleka kotini wakisema kuwa wakipinga hawataki zitekelezwe. Lakini ndio maana unaona hazijazingatiwa sana. Lakini tuna matumaini kuwa tukipita hiyo sheria ikipitishwa mahakamani kule na hii sheria ikuje iweze kutekelezwa, mambo kama haya yatadhibitiwa.
Naam, asante sana. Pia ningependa tutakuwa tukirejea utuelezee sana kuhusiana na tofauti kati ya uvutaji sigara na matumizi ya shisha. Maana tunaona shisha ilikuwa imepigwa marufuku.
Kweli.
Wakisema kwamba ile tumbaku iliyo ndani yake ina athari zaidi.
Kweli.
Utatusaidia kuelewa hilo. Lakini kwa sasa moja kwa moja kwa mwenzangu Harith Salim. Harith, wananchi wanasema nini katika mitandao ya kijamii?
Naam, naona kiwambo cha televisheni kimekuwa kikubwa sana, nitatumia simu yangu kwa sababu ya mwangaza, lakini Timson anasema inafaa kupigwa marufuku kabisa kwa sababu baya zaidi inaathiri mpaka wasiovuta sigara, ndio alivyosema Timson. Asante sana kwa maoni yako. Na mwingine anasema kwamba uvutaji wa sigara una madhara makubwa kwa mvutaji na vile vile kwa asiyevuta. Anasema shukran sana. Na Chicharito anasema kwamba anachukizwa na tabia ya uvutaji wa sigara, inasaidia nini katika mwili? Anasema kwamba haoni kinachosaidia. Na vile vile nani anasema uvutaji, Hernandez anasema uvutaji wa sigara una madhara kwa afya yetu. Asante sana kwa maoni yako hayo. Kwa hiyo ni maoni ambayo wengi ambao wanazungumzia swala la madhara na kuchukizwa, hususan jambo ambalo linachukiza zaidi ni kwamba pia wale ambao hawavuti sigara pia inawaathiri kwa njia moja au nyingine mule. Nakumbuka kulifanya utafiti hivi majuzi kuhusiana na sigareti zile za kielektroniki, kwa sababu watu walikuwa wanaambiwa hizi moshi nini zinaleta saratani au kansa, kwa hiyo hususan ughaibuni wanatumia za elektroniki, lakini utafiti umetoka juzi wanasema kwamba zile ni mbaya zaidi kuliko hata hizi ambazo zinakuwa kama gari moshi. Lakini sijui watafiti na wageni wetu wanasema nini kuhusiana na uvutaji wa sigareti zile za kielektroniki, electronic wanaita e-cigarette wenyewe. Sijui kama mmelizungumzia swala hilo. Na mbali na hayo, kuna kisa ambacho kuna mtu na rafiki yake mmoja alikuwa anapenda kuvuta sigara. Sasa mwenzake anamkanya, usivute sigara bana, unaharibu pesa. Anamwambia, wewe unajua nini bana. Sasa kuna siku jamaa avuta sigara hivyo hivyo, akimwambia anasema wewe hujui chochote. Sasa Sasa akapiga hesabu zake akaona yule mtu kwa siku anaweza vuta pakiti moja au mbili. Akapiga hesabu zake zikafika labda 500 hivi, na nyakati hizo ilikuwa ni kitambo kidogo, 500 ni pesa nyingi. Kwa hiyo siku moja amekaa, yule ambaye havuti sigara akachukua 500 akaweka chini, akajaribu kuiwasha moto hivi. Sasa yule mvutaji wa sigara akamwambia, wewe akili zako ni nzuri, mbona unataka kuchoma pesa? Yule akamwambia, wewe unazichoma kila siku kupitia sigara, lakini wewe sasa sijui mjinga ni nani aliyetaka kuchoma pesa, lakini nafikiri ilikuwa ni funzo kwa ule mvutaji sigara kwamba hizi pesa unazotumia unaweza kuzifanyia mambo mengi, na ukitia akilini kwamba ni pesa unazichoma, basi lazima utabadilisha tabia zako. Kwa hiyo Dan Mule, maoni umeyasikia na kisa hicho nafikiri nimekumbuka baada ya mjadala wenu. Kwa hiyo endeleeni kuzungumzia swala hilo. Nafikiri watazamaji wataka kujua kuhusiana na hilo swala la e-cigarette pia, uzito wake ni upi.
Naam, asante sana Harith Salim ukizungumzia hela katika takwimu nilikuwa nimesoma sehemu anasema kwamba takriban shilingi bilioni 40 hutumika kila mwaka kununua sigara hapa nchini Kenya. Ni baadhi tu yale ambao pengine naibuka. Kuna hizi sigara ambazo wamezungumzia za kielektroniki, daktari, sijui kama utazungumzia kuzihusu na madhara yake.
Wakati tulikuwa tunafanya hii study ya compliance, tulikuwa kweli hatujui kama tutazipata kwa market, lakini kweli tulizipata huku Nairobi.
Hapa Kenya zipo.
Na Nairobi, kwa town zingine hatukupata, lakini hapa Nairobi zinauzwa na vile wamesema pia madhara yake pia iko juu, iko juu kuliko hata hizi zingine za kawaida.
Na huwa zinatumika namna gani? Zinakaa namna gani?
Kwa kawaida
Achieng.
Ni kama kalamu.
hizo electronic cigarettes zinakuwa kuna liquid fulani wanaita e-liquid. Alafu kuna glycerol na kemikali zingine ambazo zinachanganywa. So ni vapor, ile jamaa anavuta ni vapor. Kulingana na makampuni ambazo zatengeza sigara zinasema kuwa hiyo ni a safer alternative ya uvutaji wa sigara. Lakini kulingana na utafiti na pia mwenzetu hapa amezungumzia, madhara yake ni mengi zaidi kwa vile ile kemikali ukichukua ile vapor zikimix pale ndio uweze kupata hiyo vapor, the chemicals ile unachukua ndani na ile chemical nicotine bado tukumbuke, bado nicotine iko kule kwa vile bado ni ile addiction wanataka kukupatia, lakini bali na nicotine kuna hiyo glycerol, kuna kemikali zingine ambazo zikichanganyika zinaleta zile brain damage. Kuna wale inasemekana wameitumia kwa muda fulani, unapata wanaanza ile mambo ya kusahau sahau, unaona. Na kuna wengine pia wameitumia na pia wamepata ile mshtuko wa moyo. Na pia kuna wakati fulani I think iliangaziwa kwa mitandao ya kijamii.
Na picha ni kama hizo ambazo tumeweka kwenye runinga za hizo sigara za kielektroniki.
Yeah, ni kweli.
Na maendelea tu sawa.
So kuna rafa fulani ambayo ilikuwa inasambazwa kwa mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inaonyesha pia kuwa hizi e-cigarette hiyo battery yake inasababisha pia madhara mengine pia kwa mwili. Kuna ingine ililipuka, jamaa alipata madhara ya miguu. Ingine pia ilikuwa inasababisha hii ndege inashindwa kupaa ikiwa hiyo kitu iko on. So madhara ni mengi.
Na kabla ya kumaliza, ningependa sana tuelezee tofauti kati ya tobacco iliyo kwenye sigara ya kawaida na ile iliyo katika shisha.
Aha.
Ni gani ambayo ina madhara zaidi? Maana tunaona kwamba kumekuwa na shughuli ya kupigwa marufuku kwa shisha hapa nchini, kwa kusema kwamba shisha ina madhara zaidi ya sigara ya kawaida.
Ni kweli. Ni kweli. Mwanzo ni kuwa tobacco kwa njia yoyote ile ni mbaya. Lakini sasa ukiangazia matumizi ya shisha, inasemekana kuwa kulingana na WHO inasema kuwa session moja ya uvutaji wa shisha ni kama umevuta sigara 100, 100 sticks of cigarette. So ukiangalia madhara yale yote tumeangazia, inamaanisha kuwa wewe ukiwa na uraibu wa kutumia ile shisha, inaonyesha kuwa unayakaribisha yale madhara haraka upesi, na pia anakuja pia kwa wingi, kwa vile kulingana na ile chombo ambacho watu wanakivutia shisha, kuna maji ambayo inachemka kule, so ile kemikali tobacco na kemikali zile zingine zinaenda zinachanganyika kule. Kuna ile flavoring pia wameiweka pale kuongeza ile utamu na pia kupoteza pia ile harufu ya tobacco ile.
Ladha, naam.
So ile kitu ambayo watu wanavuta ni vapor. Na vapor kwa kawaida tunaijua kwa ile masomo yetu ya kemia ile kidogo inasema kuwa ukivuta ile vapor inaenda inatua kwa mapafu yako. Na iki rest pale ina rest pia na chemicals zile zingine. So ni rahisi sana kwako kupata saratani ya mapafu. Yeah.
So matumizi ya shisha ni mbaya zaidi kwa kuwa bali na pia kupeana yale NCDs, magonjwa yale tunasema ya kama kansa na mengine, inakupatia pia ile communicable diseases zile kama tuberculosis. Ya utafiti ambayo imefanywa zile sehemu ambazo shisha ama hookah inatumika zaidi kama huko Asia na kwingine, inasemekana rates za communicable diseases kama tuberculosis inaongezeka zaidi.
Yeah. Naam, asante sana. Daktari Nyambura, kuna madhara mengi sana ambayo umezungumzia. Mbona tu isipigwe marufuku mara moja ya masuala ya uvutaji sigara? Lakini naona kuna demokrasia, anayetaka anaruhusiwa, anaendelea. Lakini mnasema kwamba madhara ni mengi sana.
Ni mengi, lakini pia umesikia Achieng akisema ni biashara kubwa sana. Na pia umesikia akisema sigara ambazo zinaletwa developing countries ndio ziko hata na madhara zaidi kuliko zile ziko kule nchi zingine.
Mataifa yaliyostawi, naam.
Aha. Kwa hivyo kuna siasa nyingi hapo. Pesa ni nyingi. Umesikia bado kama kampuni ya BAT bado wako kotini. Hiyo ni kusukumana na hizo kesi. Kwa hivyo shida ni nyingi. I think ni complex. Lakini kama kweli ingepigwa marufuku ingekuwa imesaidia sana. Na kama kila mtu angechukua ikuwe ni jawabu yake, kuacha kuvuta, kuacha kukuwa even tempted, hiyo ingesaidia zaidi. Kwa sababu tunasema tukiangalia from the global perspective, it's very difficult juu it's big business na politics ni nyingi. Lakini imagine kama kila mtu you make up your mind, unasema he, umeona zile madhara tumeonyesha, so you decide for yourself, hutavuta. Hiyo pengine hapo ndipo tutaweza kushinda, kwa sababu KETKA wako on the ground wanajaribu, lakini wakituambia na masikio tumefunga
Haitasaidia.
Na pia
Naam, huu ni mjadala mrefu ambao huwezi kukamilika sasa hivi, lakini tutawapatia fursa kwa sekunde 30 kutoa kauli za mwisho. Nitaanza na Daktari Nyambura kisha Achieng.
For me vile tu nimesema, kama kila mtu anaweza chukua jukumu lake, kujaribu kubadilisha maisha yako na kuacha kuvuta hizo sigara, utakuwa kweli umejiongezea miaka na utakuwa kweli umesaidia hata familia yako na pia kwa society, kwa sababu hata kwa kufanya kazi utakuwa better in performance kwa kila kitu ukiweza kuacha. Na wale ambao wanajaribu na wanashindwa, I think kuna counselors, kuna vituo nyingi, hata KETKA wako hapo. Mtu ana shida anaweza pia enda kwao, na sisi tuko kwa kusaidia mwenye ambaye anashindwa.
Asante. Ochieng?
Ni labda tu kuchangia mengi ni kuwa sigara ina madhara mengi, na pia sisi kama Wakenya inapaswa pia tuweze kuelimishana, kwa vile unajua kuna wale wanatumia na wanaona kuwa jamaa fulani amevuta kwa muda fulani na hajaangamia, madhara ni mengi. Lakini kile ambacho ningependa kushawishi sana sana serikali ni hii sheria ambayo tunaita Tobacco Control Act ikiweza kutekelezwa vikamilifu, tunaweza dhibiti matumizi ya tumbaku, na pia tunaweza saidia pia kupunguza yale maafa na madhara ambayo yanasababishwa na tumbaku. Bali na hayo pia kuna ile mambo ya taxation, ile inaitwa nini kwa Kiswahili? Taxation, tungependa pia kushawishi serikali iweze kuongeza ile tax ya sigara, ifanye ikuwe less affordable kwa wale watu wa chini, ili pia tuweze pia kudhibiti kupitia sehemu hiyo. Na pia kuna sheria ambayo tungependa pia kushawishi serikali iweze kupitisha, ambayo tunaita Illicit Trade Protocol. Ile Illicit Trade Protocol ni sheria ambayo inaweza tusaidia sisi kama nchi kuweza kuzuia yale sigara gushi kuweza kupitishwa kwa borders kule na contraband zile, tuweze kudeal na mambo kama hayo.
Asante.
Na tukipitia hayo najua tunaweza piga hatua nyingi.
Na asante sana. Huyu ni Achieng Ochieng ambaye ni afisa wa KETKA, muungano ambao unajihusisha na kukabiliana na matumizi ya tumbaku nchini, na karibu nami ni Daktari Salome Nyambura ambaye pia ni mwanasosiolojia kusaidia kuelewa zaidi masuala ambayo yanahusiana na matumizi ya sigara nchini na madhara yake, namna ya kukabiliana na shughuli kama hizo. Kwa hivyo mtazamaji, kwa niaba ya wote walioshiriki, Harith Salim, mimi ni Daniel Mule nikisema shukrani kwa kuwa nasi, nikutakia alasiri njema.